Mama mmoja aliyefahamika kwa jina la Elizabeth, mkazi wa mtaa wa Oysterbay wilayani Babati mkoani Manyara, anadaiwa kumtupa mtoto wake mwenye umri wa mwaka mmoja na miezi 4 katika choo cha shimo. Kwa mujibu wa taarifa za awali kutoka kwa baadhi ya majirani, tukio hilo linadaiwa kutokea kufuatia ugomvi uliozuka kati ya mama huyo na baba wa mtoto, hali inayodaiwa kufanya afanye kitendo hicho akiwa na hasira.
Mimi siwezi bana kumnani mtoto.
Mimi kwa jina naitwa Diana Shamba Muindi kutoka mkoa wa Manyara. Nisikitisha kuona tukio hilo jana saa 4 ya usiku. Mpangaji mwenzangu alikuja kuniomba simu ili aweze kumulika mtoto wake. Nikamuuliza mtoto, ndugu yangu, mtoto yuko wapi? Akanijibu, mtoto wangu amechukuliwa na baba yake. Mtoto wako amechukuliwa na babake? Baba kwani yuko Babati? Akanijibu hapana. Alivyonijibu hapana, baadaye akanifuata, naomba simu yangu bwana, nasikia sauti ya mtoto analilia chooni. Nikamwambia wewe uliniuliza kwamba mtoto amechukuliwa na babake? Akaniambia bora kama vile nasikia sauti ya mtoto, naomba simu. Nikampa simu. Akanifuata mimi chumbani kwangu, naomba simu. Nikampa. Akaenda kuhakikisha mwenyewe. Akaenda alipopata ndo akarudisha jibu, akaniambia jamani fulani, mimi nimeona, mimi Diana, mimi nimeona nani mtoto wangu chooni, naombeni msaada wenu. Na mimi nikaendelea kuwaamsha majirani zangu, nikawaamsha wapangaji wenzangu, jamani, hili tukio lilotokea naombeni tusaidiane, tufenyeje, tusaidiane wote. Nikaanza kuwaamsha majirani, nikawaamsha wapangaji wenzangu. Kuna mpangaji mwenzangu ambaye naishi naye hapo ndani, nikamwamsha nikamwambia, wewe unavyolala mwenzangu, kuna tukio limetokea huku. Akamwambia kuna tukio gani? Nikamuuliza, Eliza kaamua kumtupa mtoto wake chooni. Asiniambie kwamba bwana yake anajua kwamba mtoto, bwana hayupo Babati na bwana mwenyewe hajui sehemu anayoishi. Akaamua akanijibu, Diana usifanyie jazba bana, usikasirike. Nikamwambia bwana, ili jukumu mimi nitalifanyia kazi. Akaniambia Diana usifanye hivyo. Mimi nikaamua kuamsha majirani ili ushahidi kamili utimie. Akaniambia Diana usifanye hivyo. Nikamwambia wewe tulia. Nikawaamsha majirani, nisaidieni msaada wenu, nisaidieni kumtoa mtoto chooni. Mtoto nikasaidiwa kutolewa chooni.
Uliwafuata nani, vijana?
Vijana nikawaamsha vijana wenzangu au wapangaji wenzangu, nikawaamsha. Wakaenda kumtoa. Walipomaliza kumtoa, mimi nikaenda kumwamsha baba wa jirani na wa nyumba ya pili nikamwamsha, na nyumba ya tatu nikaenda kuamsha. Jamani njoeni oneni ili tukio ni sahihi analolifanya huyu mama. Wakasema kuna nini? Njoeni nisaidieni. Tukahakikisha kumuona mtoto. Mtoto kwa kweli ameungua.
Baada ya kufika hapa hatujajua, yeye alitangulia kuja hapa ni saa 12. Mimi nikaingia ndani kalala, mume wangu naye amekuja, hamna mtu anayejua taarifa yoyote. Tukalala zetu ndani. Alipokuja tunasikia mtoto analia huku,
Wapi hapo?
analia huku. Sasa tukajua ni mtoto wa jirani. Hasa bahati mbaya nzuri, mume wake anamuuliza hapo ndani, nyumba hizi hazina nani huko ndani? Akamwambia mtoto amechukuliwa na baba yake. Mtoto amechukuliwa na baba yake. Mtoto amechukuliwaje na baba yake bila kuniambia mimi? Akasema amechukuliwa na baba yake. Sasa mimi nasema mtoto mbona analia? Kuna mtoto analia huku, analia ni kwa jirani au kwa nani? Jirani yangu wa pili naye akanyanyuka, mbona mtoto analia ni wapi? Akaja akanigongea mimi hapo dirishani, akaniambia naomba tochi. Nikamwambia tochi mimi sina. Akaenda kumgongea Diana wa chumba cha pili, naomba tochi, mtoto analia huku mbali ishamtupia saa nyingi hatujui. Akaenda tochi ile kapewa kwenda kumulika, anasema mtoto wangu ametumbukia chooni, ndio tutoke nyumba nzima hapa, tulikuwa tunafahamu wote. Huyu hajui, hata mume wake hajui, mwanaume wangu hajui, yule mwingine hajui, na mwingine alikuja na hajui. Ndio akatoka mtoto ametumbukia ndani ya choo.